Nimeanza kuingia rasmi kwenye entertainment kama profession ya sheria mwaka 2013, 13, 14 ndipo ambapo nilipoanza baada ya kupata, Kiingereza tunasema instructions za mwanzo za kutetea wasanii kwenye masuala yao ya sanaa. Mwanzoni na sasa hivi bado sanaa inahitaji sana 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 ushiriki wa wanasheria kuwasaidia wasanii kuweza kusimamia haki zao ambazo kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi hazijaweza kusimamiwa ipasavyo, na kuna sababu mbalimbali ambazo itakapotokea nafasi nitazielezea kwa nini haki nyingi za wasanii zinashindwa kupatikana na wasanii wanashindwa kufaidika na sanaa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba kabla na sasa kuna mambo mengi sana ya kisheria ambayo yanahitajika kufanyika kwa sanaa ili wasanii waweze kufaidika na kazi zao ambazo wanazifanya. Kwanza kabisa ambacho lazima kifanyike ni wasanii wenyewe. Msanii lazima ajitambue kwamba sanaa ni kazi kama ilivyo kazi nyingine, ni kama vile mtu anavyofanya kazi benki, kama vile mtu anavyofanya kazi ya wanasheria, kama vile anavyofanya kazi mtu ya udaktari. Ni lazima sasa wasanii wafike mahali wajue kwamba mahusiano yao yote, kuanzia mtu anavyoamua kwenda labda studio kuproduce kazi yake, anapoamua kwenda kufanya labda distribution ya kazi yake, ajue kwamba kuna sheria ambazo zinaweza zikamlinda na kumsaidia yeye akapata faida zaidi katika hilo. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema kinahitajika kufanyika, kwamba msanii mwenyewe lazima atambue kwamba ile kazi yake anavyoifanya lazima iprotect kisheria. Lakini cha pili ni kwa vyombo ambavyo vinahitajika kusimamia sanaa. Tuna vyombo tofauti tofauti ambavyo lazima, kwa mfano kama BASATA, COSOTA, wizara yenyewe husika, bado kuna department za utamaduni kwenye manispaa na majiji. Zote hizi ni mamlaka ambazo zinatakiwa kumsaidia msanii, kumwezesha kufaidika na ile kazi anayoifanya na kuweza kwamba aweze kuisimamia vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Lakini sehemu ya tatu ambayo naweza nikaizungumzia ni walaji, consumers, au wale ambao sasa wanapokea ile kazi ya sanaa, kwamba tuna watu ambao wanapenda sana kusikiliza muziki, lakini wanapenda kusema labda wapate kwa bila kulipia. Kuna watu wanapenda labda kuangalia sanaa labda ya filamu, wanaenda kununua ambazo ni pirated, piracy, hizi ambazo watu wanaiba haki za watu. Kwa lazima na walaji na wenyewe sisi ambao tunapokea ile kazi ya sanaa tuweze kusaidia kwa kuepuka kwanza zile tabia ambazo kwa njia moja au nyingine zinasababisha kuwepo kwa wizi au wasanii kutokupata haki zao, umeona, au kununua kazi ambazo ni second hand na vitu kama hivyo. Katika hayo maneno matatu lazima kuwe na improvement. Kisheria hapo bado kuna mapungufu ambayo lazima tuyaangalie, ambapo kwa mfano kama unazungumzia mchezaji, timu husika lazima iwe na insurance policy na bima ya maisha kwa wachezaji, kwa sababu mchezaji anapovunjika sio tu labda anakufa, mwingine anaweza akavunjika mguu asiweze tena kufanya chochote, na kwa sababu maisha yake yote alikuwa labda anacheza soka au anacheza basket, kwa hiyo ina maana hataweza kujikimu kwa maisha yake. Lakini unapokuwa na bima ya afya au na bima ya maisha, ikitokea kwamba mchezaji amefariki, ina maana kisheria yule familia yake na wale ambao wanamtegemea basi wana uwezo mkubwa sana wa kuwa wamelindwa na lolote ambalo litamkuta yule mchezaji. Lakini bahati mbaya sasa tuko kwenye jamii ambayo bima ya afya haionekani kama ni jambo la muhimu. Bahati mbaya mtu anaogopa kwamba unaweza ukakata bima ya afya alafu mkeo au mumeo akakutakia kifo, kwa sababu unajua bima ya afya unaweza kukuta bima inaenda mpaka dola milioni 1. Sasa mtu anaweza akaangalia nibaki na askofu anaendelea kuishi au nimuue tu nipate dola milioni 1. Akiwa hai napata labda milioni 5, lakini akifa napata milioni 1. Kwa bado kuna huo uoga, lakini kisheria ni kwamba ni muhimu sana kuwa na na bima ya maisha kwa wachezaji na wanamichezo wengine, kwa sababu msemo wa Kilatini nitautafsiri tu kwa Kiswahili ni kwamba huwezi kulipwa kile ambacho unajitakia. Sasa unapoingia ulingoni kupigana, ukipigwa konde ukifa, yule hawezi akashtakiwa kwamba amekuua, kwa sababu ni injury ambayo umejitakia. Umejitakia in a sense kwamba unavyoshiriki kwenye ule mchezo unajua hatari zake ambazo zinakuja na ule mchezo. Ingawaje kuna exception katika hilo. Kwa mfano sasa hivi kwenye soka ni makosa, kuna rafu ambazo ukicheza unashtakiwa kwa kosa la jinai, inakuwa tena sio rafu kwamba ni mchezo, inaitwa assault. Maana ukija umetoka labda ukawa reckless, ukawa mzembe kupitiliza, kwamba unajua kabisa mtu anakimbia ukamrukia teke ukampiga la shingo akafa, unaweza ukajikuta unapata kesi ya jinai, lakini ni mazingira ambayo ni very rare kujitokeza. Inarudi tena pale pale kwa msanii mwenyewe amejipanga vipi kwenye kazi zake. Sasa baadhi ya nchi wanalipa, kwa mfano kama Kenya wanalipa kwa wasanii ambao kazi zao zinatumika huko. Lakini sasa ni nani, ni msanii gani kwanza anajua kwanza ana hizo haki, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, lazima tukubaliane kabisa kwamba naweza nikahesabu kwa mkono mmoja kazi ambazo za wasanii wa kwetu hapa zinapigwa labda nchi za nje. Sidhani kama wanazidi wasanii watano. Bado wasanii wengi kazi zao zinakuwa hazivuki mpaka. Kwa hiyo tunaweza tukaongelea tu kwa ujumla kama principally inatakiwa iweje, lakini utakaporudi kuangalia ukweli hasa kwamba ni wasanii wangapi wana uwezo wa kazi zao kupigwa nchi za nje ambao wanaweza wakaenda kadai, au kwa mkono mmoja tu unakuwa umeshamaliza. Utasema labda ni Diamond, utasema labda AY, Alikiba, umeona Vanessa, lakini bado hatujaweza kuwa na wasanii ambao wanajivunia kazi kwamba zinaweza zikaenda kule nje na wakapata malipo na zikapokelewa vizuri. Kwa hiyo kisheria, sheria zipo, na kama msanii ana management nzuri na amejipanga vizuri katika kazi yake na hafanyi kazi kienyeji kienyeji, kwa sababu tatizo lingine nilishajaribu, kuna kipindi nilijaribu kuzungumza na watu kuangalia kwamba kwa nini sisi watu hawalipwi. Kati ya wasanii wa 4 wa 5 niliozungumza nao, hata wale ambao wanaonekana wana majina bado wanakataa na kwambia, unajua sasa hiyo hapa unaenda kugombana na watu bwana, unajua fulani akijua tena kwamba sisi tuko hivi, jamaa watatuzuia kutupigia miziki yetu. Kwa unakuta mtu bado anaamini kwamba sanaa yake inategemea zaidi watu wa redio, watu wa TV kupata ile airtime. Haamini ile kazi kwamba yenyewe inaweza kujibeba na yule mtu akaihitaji. Kwa sasa unakuta wengi ni wasanii wachache sana ambao watu wa TV na wa redio wanawahitaji kuliko watu wa msanii anavyomuhitaji yule pale. Sasa msanii akitishiwa tu kidogo kwamba jamaa watakunyima airtime, tayari anarudi nyuma, anaona kwamba acha wapige tu, mimi nitapata likes za kutosha Instagram, nitaona comments nyingi na nini na kila kitu. Na wako wachache ambao unaweza ukasema kwamba they are really making us proud, kwa sababu hata sasa hivi kwa mfano let's say mtu kama Vanessa au Diamond au labda Joh Makini au AY akiambiwa kwamba redio fulani haipigi nyimbo zake, lazima kidogo kutakuwa na mtikisiko. Lakini kuna msanii hata kwanza yeye ndo anaenda kuomba apigiwe, kwa sababu hata asipopigiwa kwanza hata hujui kama kuna msanii. Sasa issue ya mrabaha hapo kidogo unakuta kuna madaraja. Kuna yule ambaye, kuna wengine wanawarudisha wenzao nyuma kwenye kudai haki kwa sababu wanaona kama ile haki yao kulipo wao, lakini itawazuia kupata airtime. Na bado tuna tabia ya wasanii kujiona kwamba wenyewe ni maarufu simply tu kwa sababu akipita anaombwa picha, simply akipita kwamba anaonekana yule ni fulani. Msanii anashindwa kujua kwamba umaarufu wake lazima uwe translated au utafsiriwe kwenye kipato chake, aina ya maisha anayoishi. Huo ndio umaarufu. Ukiwa maarufu tu kwamba una followers 500,000 kwenye Instagram, lakini kesho unapoumwa tunaanza kupitisha tena bakuli mchango wa kuchangia uende hospitali, sijui umaarufu ulikuwa wapi. Juzi nimefanya kesi, unfortunately I'll use it kama mfano kwamba wakati ile kesi imeenda, nimewafikia pale, nimewakuta mahakamani wasanii 90% hawana wakili. Kwa hiyo namuuliza, nilifanya kuchukua kalamu na karatasi, namuuliza, Wewe ni fulani, wakili wako wewe, mi nani? Hata unijui, ndio kwanza unaniona. Haya basi, haya wewe nitakusaidia, wewe nitakusaidia, nitakusaidia. Imefika tu pale wanaambiwa kwamba dhamana ni milioni 10, mtu anatoa machozi. It happened. Yani nimekutana mtu analia. Sasa nikajiuliza, wewe kila siku una post wewe kwamba hivi na hivi na hivi, una followers 500,000. Hii milioni 10 tu inakutoa machozi hapa mahakamani. Kumbe bahati nzuri ilikuwa ni ya maneno kwamba saini tu maneno hiyo. Kwa hiyo ingekuwa keshi pale, nadhani kungeanza kuitishana tena wasanii, tuwachangie kina fulani, la sivyo wataenda ndani. Lakini haya ndio maisha ambayo wasanii wanaishi. Umeona? Sasa lazima ifike mahali wasanii wajue kwamba umaarufu na kazi zao wanavyozifanya itranslate kwenye aina ya maisha wanayoishi na inawapatie kipato. Ulazima huo ni sawa sana kwamba kwa nini labda msanii lazima awe na daktari. Swali hilo unaweza kuuliza kwamba kwa nini msanii labda anavyopanda ndege awe na pilot. Kwa sababu kazi ya sanaa kuanzia kama nilivyosema awali, unapoingia studio kwenda kurekodi ni makubaliano. Na ile makubaliano hayaishii tu kwamba wewe una vyombo, mimi nina hela nataka kutoa wimbo. Lazima yaanzie kwamba sasa okay fine, ninavyo produce hii kazi hapa, mkataba wetu unasemaje? Kwa sababu kitu ambacho ni cha interesting sio kwa wasanii wote. Wasanii wengi, kuna msanii ambaye anaimba, ana mwingine anaandika, kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Lakini unakuta kwamba mtu yule aliyoandika na yeye pia ni msanii, mimi namuita, lakini hana haki kwa sababu hana mkataba wowote. Inapotokea kwamba amekuja kurekodi kwa mtu fulani na kila kitu akamaliza, yule akiondoka naye akiondoka na master yake, naye ndo kaondoka hivyo hivyo. Sasa bado tunahitaji kwenye sanaa kuhakikisha kwamba kila step ambayo msanii anapitia basi anakuwa na mtu ambaye anamguide kwamba anaweza akajilinda vipi, sheria inasemaje, na pia vile vile haki zake zinaweza zikalindwa vipi kwa ile sheria. Maana kumejitokeza sasa hivi kwa mfano kitu kingine, mtu anatoa nyimbo, baada ya siku mbili tatu inapigwa, siku mbili inazuiwa kupigwa. Umeona? Kwa nini? Kwamba ina maana yule msanii haelewi kwamba sheria inamtakaje anapotoa wimbo wake. Sasa kama una mwanasheria wako, at least kabla hujaingia gharama hata za kwenda kurekodi, maana mtu anapotoa wimbo naamini kwamba ameshaingia gharama zote, producer kashalipwa, sijui aliyefanya nini kashalipwa na kila kitu, lakini baadaye BASATA anakuja na kuambia kwamba hapana, wimbo umekiuka maadili. Lakini maadili ni swala la kisheria. Sasa anakutafuta mtu anakuambia, bwana Alberto uko wapi? Nimeitwa BASATA, niende nikajieleze kuhusu wimbo wangu. Ukifika pale maelezo yanakuwa ni machache sana, wanakuambia tu tumeuzuia huo wimbo. Appeal process ambayo sheria ina provide ya mtu kama wimbo wako umezuiliwa ni ndefu, maana lazima uende ukakate rufaa kwa waziri, waziri aisikilize, aone kwamba ina kwanza kuna mwenyekiti sijui wa baraza la rufaa la sanaa aisikilize, ambapo aone kwamba kuna haja yeye kuona kwamba ina merit, akiitupilia mbali urudi tena mahakamani, mwaka huo wimbo bado upo haupo. Kwa hiyo unakuta basi mtu anaamua kuachia pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wasanii wa levels zote wajitahidi kuhakikisha kwamba wana sheria ambao watawasaidia kwenye mikataba ambayo wanaingia. Hata matangazo, wengine wanaingia tu matangazo. Kuna wasanii mimi nawafahamu, unakuta mtu ana mikataba mitatu. Mkataba huu unamzuia kuingia kwenye mkataba huu, lakini ana huu, ana huu, ana huu. Anayo mitatu pale. Na yote anasema ni mikataba. Yes, wanayo. Kwa sababu wimbo kabla hujautoa ni sheria inakuhitaji upeleke BASATA ili wausikilize, waone kama unaendana na maadili na uko sawa na kila kitu na nini. Sasa saa nyingine unakuta kwamba mtu anatoa wimbo kabla hajafuata ule utaratibu, lakini akiamini kwamba umekizi vigezo na hautamkwaza mtu yoyote. Na bahati mbaya BASATA wenyewe wamekuwa ni watu wa kureact kwa matukio, kwamba akitokea mlalamikaji ndipo wao wana step in, lakini wao wanatakiwa waanze, role yao inatakiwa ianze kuanzia mwanzo na isiwe baada kwamba mtu ameshatoa wimbo na kuna malalamiko kwamba wimbo huu sijui kila kitu unatukana, wanakuita hem, tuelezee wimbo wako, wakati umeshaenda. Na bahati mbaya sasa hivi ni kwamba mtu msanii anachokifanya akishatoa wimbo wake anausukuma YouTube au kwenye nani yote kule anakojua anakoenda. Akija anakuambia mimi nimezuiwa, lakini ukienda YouTube unaukuta, ukienda hapo unaukuta. Kwa hiyo umezuiwa labda kwenye TV na radio zetu tu peke yake.
Kwa role ya BASATA na yenyewe lazima iangaliwe pia katika misingi ambayo sasa teknolojia imekuwa na vitu kama hivi. Cha ziada kwenye nini sasa? Yaani yeye kama yeye, mimi nimekuwa naye kama wakili wake, sasa hana kitu chochote cha ziada zaidi ya wengine, kwamba labda yeye cha ziada ni kwamba yeye ana kesi wengine hawana. Pia hiyo ni ziada, maana la sivyo ningekuwa namtetea mtu mwingine mahakamani. Kwa hiyo kitu kikubwa cha ziada ni kwamba yeye ana kesi wengine hawana, lakini katika mengine yote hana tofauti au hana kitu chochote ambacho naweza kukisema kimsingi kwangu mimi kinamtofautisha na wasanii. Bado naona tu ni mtu anayefanya kazi zake za sanaa na basi, hamna kitu kingine zaidi. Kwa sababu walikuwa hawana mtu wa kuwatetea na walikuwa hawajui wanatakiwa kufanya nini mahakamani. Nadhani nikiwa polite, ni huruma kwamba walikuwa katika situation ambayo kisheria hawajui na wangeweza kuishia popote tu. Kwa nikasema okay fine, ni responsibility yangu kwa sababu pia ni watu ambao tunafahamiana na nawafahamu na wako pale na mimi nilikuwa mahakamani, basi nikaamua kuwasaidia katika swala lao ambalo lilikuwa limewapeleka mahakamani. Yes, walifanikiwa wakapata dhamana na sasa hivi wako nje wanaendelea na maisha yao. Huamini kwamba ni mabilionea tayari. Kilichotokea ni kwamba Tigo alikata rufaa kwa kipinga maamuzi ya mahakama ambayo yalikuwa yameshatolewa, na sasa hivi tuko kwenye stage ya kusikilizwa rufaa hiyo. Baada ya hapo nadhani kila kitu kimeenda sawa. Yeah. Ni kesi ambayo ina interest kubwa kwa sababu ina set landmark au inafungua milango kwenye malalamiko mengine mengi tu ya wasanii ambayo kuna mengine tayari yako mahakamani, sitapenda kuyajadili kwa sababu tayari wasanii wengine pia walikuja na wamefungua kesi zao ziko mahakamani, lakini ile kesi inabaki kama ni kesi ambayo inatoa njia ya haki za wasanii zinatakiwa ziwe treated vipi ndani ya nchi yetu. Ni kweli kabisa, lakini bahati mbaya sheria zetu kuhusu entertainment, especially unapozungumzia maamuzi ya mahakama, yako katika hatua za mwanzo sana. Kwa mfano ukijaribu kuangalia kwenye labda mahakama kuu, mpaka sasa hivi hukumu ambayo tunaitegemea itoke ndio hiyo ambayo nilikuwa naizungumzia ya kesi ya Tigo na kina AY na FA. Kwa hiyo bado tuna safari ya kwenda kwenye maamuzi ya mahakama ambayo yanaweza yakasaidia kuitafsiri sheria yetu ya mambo ya sanaa. Lakini pia vile vile hata sheria tulionayo sasa hivi ina mapungufu kwa sababu ilitungwa kipindi cha nyuma na ukiangalia ilitungwa kama copy and paste, maana kuna vifungu vinajikanganya na kila kitu. Nadhani siku nyingine kama nikipata nafasi naweza nikaielezea kwa kirefu tu, maana ni topic nzima ya kuijadili ile sheria. Kwa hiyo tunahitaji kidogo reforms kwenye sheria yenyewe ya entertainment ya sanaa. Kinachohitajika zaidi kwanza ni ku-create awareness kwamba sheria iliyopo sasa hivi haijitoshelezi kumlinda msanii. Na hili linarudi pia kwa wasanii wenyewe kwamba wasanii kama wasanii, mimi mwenyewe binafsi sijui hata ukiniambia chombo ambacho kinaweza tukasimama au mtu ambaye naweza nikamfuata sasa hivi tukakaa chini kuzungumzia haki za wasanii kwa ujumla ili tuweze kuanza kampeni ya kufanya reform kwenye sheria ni nani, siwezi kueleza kwamba ni nani tunaweza tukamuona. Kwa hiyo lazima kwanza tuachane na tabia ya kuwa wasanii, waache tabia ya kuwa watu wa matukio.
Kwamba wanaamka siku mbili tatu, siku inayofuata wamepotea na kila kitu. Lakini kwa sababu wana uwezo mkubwa sana wa ushawishi na kwa sababu wana access na viongozi, na bahati nzuri sasa hivi tuna kiongozi ambaye ni kijana, ni ambaye anafikika, Mheshimiwa Nape. Nadhani katika jambo ambalo tunaweza tukalifanya kwa pamoja sisi ambao ni wanasheria na wadau kwenye sanaa na wasanii wenyewe, ni kutumia nafasi hii kukaa na mheshimiwa kumuelezea ni kwa jinsi gani anaweza akasaidia kuleta mabadiliko ya sheria ambayo yatakuwa ya manufaa sana kwa wasanii, badala ya kusubiri tena kipindi cha kampeni ndio wasanii waanze kuzunguka kwenye majukwaa na kupewa ahadi na viongozi wa kisiasa kwamba tutalinda haki zenu, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Nadhani kipindi hiki tunaweza kabisa tukaifanya hiyo kazi kama tutatokea kuungana na kuamua kuifanya kwa pamoja. Kwa wasanii mi niwe mkweli tu kwamba nitawagawanya kwenye makundi mawili ambayo ni 50-50 bila kutaja nani nani. Nadhani wenyewe wanajijua na watakaponisikia watajua nani namzungumzia. Kuna baadhi ya wasanii ambao mimi nawakilisha hawatafanya chochote bila kunishirikisha au kunitumia message au hata kama hata nipata kwenye simu hatafanya kile kitu. Na mara zote imekuwa hivyo na wamekuwa on the right path. Kuna wale wengine ambao naweza nikasema ni pasua kichwa, yani akishafanya, akishalitupa kule nje ndo anakurudia wewe sasa kuanza kukutafuta. Bwana, unajua niliposti sasa nimeambiwa hichi. Kwa hiyo niseme kwamba wako wa aina mbili. Kuna wengine maamuzi ni ya kwao wao binafsi bila kutaka ushauri wa mtu, lakini kuna wengine ambao hawatafanya jambo lolote bila kushirikisha na kujua kwamba je, lina repercussion gani, linaweza likaleta consequences gani kwa yeye kuliposti au kulizungumza kwenye social media au kwenye print media. Yes, sasa actually ni kweli kwamba toka baada ya hapo imetoka nimeweza kupata wasanii wengi tu ambao wanataka msaada wa kisheria au wanataka kumretain kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kazi zao, lakini kuna ambao baadhi wengi sio chini ya wasanii 8 sasa hivi mpaka 10 ambao tayari tuna mkataba nao rasmi kabisa kwamba nawakilisha rasmi. Kuna wengine ambao ni wale wanakuja mara moja na kuondoka kutokana na mahitaji yao. Kuhusu charges zinatofautiana. Zinatofautiana kutokana na mahitaji ya msanii mwenyewe. Maana kuna msanii mwingine yeye shida yake kubwa ni mkataba wa nyumba, ametoka alikuwa anakaa Salasala, sasa ametoa wimbo mmoja anahamia Mikocheni. Ukimwandalia mkataba amemaliza. Kuna mwingine ambaye amepata labda kazi nje, mkataba wake na huyu sasa naye charges zake ni tofauti. Kwa hiyo kuhusu charges tunajaribu kuangalia mahitaji ya msanii, lakini ninachokilenga zaidi mimi ni kuwasaidia wasanii, kwa sababu sio wasanii wote wanaweza wakamiti zile charges. Kuna mwingine anategemea kwamba ukishamsaidia labda kule mbeleni anaweza akapata chochote. Kwa hiyo wenyewe tunajaribu ku accommodate kwa mazingira hayo kutokana na utayari wake mwenyewe unavyokuwa. Yeah, yeye kwa sababu liko mahakamani sitaweza kulizungumzia kwa undani, lakini kama ulivyoliweka ni kwamba limeahirishwa na shutuma zake ni za kukutwa na madawa ya kulevya. Sasa hilo litakapoamuliwa na mahakama, then tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kulizungumzia, lakini bado liko mahakamani, kwa hiyo sitaweza kulizungumzia kwa undani sana. Hapana, sikumshauri ajiunge Chadema. Ni swala ambalo hakunishirikisha, ni maamuzi yake binafsi, kwa sababu ni utashi wake wa chama gani anataka kukaa kuwepo na kila kitu. Kwa hiyo sikumshauri ajiunge Chadema wala sikumshauri atoke Chadema, lakini ni maamuzi ambayo ni ya kwake binafsi, hayahitaji ushauri wa kisheria sana kwamba ni wapi aende akafanye siasa zake.
Sawa, watu wanaojaribu kukuhusisha wewe na kile alichokiamua Wema Sepetu, una lipi la kuwazungumzia? Kwa sababu umeshawahi kuwa diwani kupitia Chadema na Wema sasa hivi ameenda Chadema. Watu wanajaribu kuconnect kwamba inawezekana Msando aliamua kumsaidia ili baadaye Wema aongeze nguvu kupitia Chadema.
Yeah, lakini hilo halina ukweli wowote ndani yake kwa sababu kwanza nilimsaidia Wema kama mwanasheria na niko very strict kwenye ku draw line kati ya kazi yangu ya sheria na vile vitu ambavyo mtu anafanya mwenyewe binafsi ambavyo havihusiani na tatizo lake au na shughuli yake ya kisheria ambayo mimi namfanyia. Lakini niseme pia kwamba mimi ni mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ingekuwa kama ni kumshawishi, basi ingekuwa rahisi kumshawishi zaidi aende ACT kuliko kwenda Chadema. So zinaweza tu zikawa hisia kwamba kwa sababu nilishawahi kuwa diwani Chadema na yeye ameenda Chadema, labda ningekuwa na mkono katika hilo. Lakini sikuwa na mkono wowote wala sababu yoyote ya kumwambia yeye kwa sasa hivi ajiunge na chama cha siasa au atoke kwenye chama cha siasa ambacho alikuwepo.
Sawa. Kujiunga na Chadema unahisi amefanya sawa?
Yeah, ni haki yake ya kikatiba. Katiba inamruhusu. Inamruhusu. Wewe wa kwanza. Sina idadi kamili. Sina idadi kamili, lakini at least ni wengi na access nao, tunazungumza hata kama tufanye kazi ya moja kwa moja, lakini at least ni watu ambao tunaweza tukakutana kwenye corridor na kuzungumza mawili matatu. Salam, AY, FA, Ommy Dimpoz, Joh Makini, Vanessa, Shilole, Wolper, Irene Uwoya, I mean wengi. Yeah.
Juzi kati hapa, sijui pita mwezi, sijui miezi miwili, kuna video ilitoka. Video haikuwa nzuri sana, ilikuwa ni video ya ngono na watu wengi walikuwa wakimfananisha Lulu. Na wengine wakasema yule Lulu atakuwa mbona kama Msando, bana mbona Lulu.
Hapana, hata kidogo. Bahati nzuri mimi katika kitu ambacho Mungu amenibariki nacho ni familia. Mke wangu nikishamwambia sio mimi, sio mimi, na ananijua. Sasa kama mke wako hakujui, utakuwa sema huyu sasa sio mke, kwa sababu alivyoiangalia tu moja kwa moja alijua kwamba ndio yule jamaa naye hana afya kama mimi na nini. Kwa hiyo mtu ambaye kwa mtu wa nje ni rahisi kuona kwanza ana upara, alafu jamaa kidogo afya yake kama yangu. Lakini bahati nzuri mimi sivai cheni, sina cheni shingoni na kila kitu. Nafuata jamaa naye mwenyewe performance kidogo kunilinganisha naye ilikuwa sio sawa. Alifeli kwa kweli, nilimwona jamaa amefeli, nikasema sasa basi ukiamua kufanya kitu kama hivi, ili sisi wengine tukija tukihusishwa ututendee haki, tujue tunakanusha huku tukisema da, lakini sasa bahati nzuri Lulu naye nilizungumza naye na alitolea maelezo kwamba sio yeye, na nashukuru kwamba iliisha vizuri. Ni watu tu waliamua kwa sababu zao binafsi kuizungusha na kutaja majina ya watu wengine kwenye hiyo. Hapana. Kwa sababu kama AY mara nyingi anafichaga mambo yake kwenye nyimbo zake huko, kwa hata kisheria ukisikiliza ndo ukiwa unamsikia wakati anaimba ndo utajua kwamba ameandika nini alichokiandika kule, lakini ukienda redio na kila kitu sijamsikia kabisa.